Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, karibu tuweze kupeana zile tipsi za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi hapa ndipo napata zile tipsi motomoto za kimichezo. E bana, kama huja subscribe basi gusa neno subscribe na pia gusa alama ya kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari ambayo tunazidondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Karibu tuweze kupeana zile tipsi za kimichezo kunako klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kupitia mwenyekiti wa wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji, ambaye ndiye mwekezaji pia katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kukiona kikosi siku ya Simba Day, lile tamasha la Simba Day ambalo lilifanyika siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba kuadhimisha siku yao ya Simba Day pamoja na kucheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya APR ama APR ya nchini Rwanda. Tajiri huyo ama mwekezaji huyo Mohamed Mo Dewji, mwenyekiti wa wakurugenzi wa bodi ya Wekundu Msimbazi Simba, amesema baada ya kukiona kikosi kizima jinsi wachezaji walivyocheza na performance zao, amepandwa na mzuka na kusema kwamba anataka aongeze vyuma viwili vya nguvu kuelekea dirisha dogo la usajili kuhakikisha kwamba anakwenda kuongeza nguvu ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kama ulizani Simba umemaliza, basi habari ndio hiyo. Mohamed Mo Dewji ambaye ni mwenyekiti ndani ya bodi ya wakurugenzi wa Wekundu wa Msimbazi Simba na pia ni mwekezaji ambaye pia ame husika kwa 100% katika ufanyaji wa usajili wa wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu, na amesema kwamba yupo tayari kuongeza wachezaji takribani wawili wa nguvu akiwepo striker pamoja na kiungo mshambuliaji kuhakikisha kwamba anaijenga timu inakuwa bora ya ushindani, na matumaini yake makubwa ni kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya NBC pamoja na kufika hatua za juu ya kombe la shirikisho, ambapo Simba msimu huu wanacheza kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika, michuano hiyo ya Kafu. Hivyo Mohamed Mo Dewji amesema kwamba ataendelea kufanya usajili na anakamilisha usajili wake kwa wachezaji wawili wa nguvu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuongeza nguvu kuelekea msimu huu wa 24 na 25 na 25 na 26. Na kama ulizani Simba umemaliza, basi hii ni habari kufikie wewe mwana Simba kwamba tajiri Mohamed Mo Dewji ama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na ndiye pia mwekezaji, amesema kwamba bado anashusha mashine mbili ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri katika msimu huu na msimu ujao, baada ya kukiona kikosi katika tamasha lile la Simba Day ambapo alicheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya APR kutoka pale Rwanda, na amesema kwamba ataenda sokoni tena kushusha vyuma viwili ama mashine mbili kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na ameshampa ahadi kocha mkuu Fadlu Davids kwamba atamwongezea nguvu ya wachezaji wengine wawili ndani ya kikosi hicho cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, haswa katika eneo la ushambuliaji, yani striker, pamoja na eneo la kiungo pia. Hapo amesema analeta mtu mmoja mmoja, striker, kiungo, mshambuliaji mmoja. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa Mohamed Mo Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mdhamini mkuu wa Klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba ataingia sokoni kushusha nyota ama mashine nyingine mbili kuhakikisha kwamba anaongeza nguvu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na kama hujagusa notification basi gusa notification yako ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Leo tulikuletea status ama tips kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kauli ya Mohamed Mo Dewji kusema kwamba anataka kushusha mashine nyingine mbili ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, na kikosi jinsi alivyokiona katika tamasha lile la Simba Day walivyocheza dhidi ya APR ama APR kutoka pale nchini Rwanda. Hivyo amemwahidi kocha kumwongezea mastaa wengine wawili ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kama ulizani Simba wamemaliza, basi hapana. Mo Dewji ama tajiri mwenyewe kasema bado sijamaliza na nitashusha mashine mbili ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Fadlu Davids anasubiri mashine mbili hizo kwa ajili ya kuzitumia katika msimu huu wa 24 na 25 na 25 na 26. Hii ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kuambia bado hatujamaliza, mashine mbili zinakuja katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuongeza nguvu kuelekea msimu wa 24 na 25. Mashine zipi hizo? Basi endelea kubaki katika chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, na sisi bila hiana tunakwenda chimbo, tunaibuka na story na sisi tunakuwekea hapa ili wewe mwana michezo mwenzetu uweze na wewe kuhabarika kwa habari za michezo na burudani. Basi na kusitu kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na kama hujagusa alama ya kengele ambayo ni notification, basi gusa notification ambayo itakupa taarifa pindi sisi tutakapodondosha humu ndani katika chaneli yako ya habari za michezo, basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa hiyo. Basi hii ni tips nakupa wewe mwana michezo kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwamba Simba wapo katika mchakato wa kuongeza mashine nyingine mbili katika eneo la ushambuliaji na eneo la kiungo, kisha kwamba wanaboresha timu na kuwa na timu ya ushindani kuelekea msimu wa 24 na 25. Hii ni kauli ya mkurugenzi ama hii ni kauli ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ndiye mwekezaji mkuu Mohamed Mo Dewji. Amesema kwamba bado hatujamaliza wekundu wa Msimbazi Simba na mashine mbili zitatua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kufunga usajili wa msimu na kuendelea kuwa nasi na kusihi tu ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.